Ya Yesu Kristo kama vile Luka ameandika ile sura 23. Tunaanza kwa mstari wa 13 hadi 23. Luka 13, 23, tafadhali, 13 hadi 23. Kama tumepata tusome basi. Na Pilato awakutanisha wakuu na makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kama kwamba amepotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshitaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, mfungue. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumurudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Ni neno la Mungu kwetu. Amen. Bwana asifiwe. Neno letu, kichwa cha somo ni kwamba kuchagua vibaya ama uamuzi mbaya. Lakini ninakutakia mpendwa Mkristo mwenzangu ya kwamba wewe kwa mwaka huu wa 2021 wewe usichague vibaya, usiamue vibaya. Unajua wakati mtu anaamua, anatenda, anafanya act. Wakati anachagua, anafanya kitendo. Lakini wewe katika maisha yako kwa mwaka huu usifanye mambo kama haya, kwa sababu tarehe 1 mwaka huu tumepata mafundisho na mchungaji amesema na sisi ya kwamba kwa mwaka huu tuseme kwanza kwamba sisi Bwana Mungu wetu anatukonsidere kama mbone la jicho lake. Na Jumapili iliyopita, kwa sababu hii ni Jumapili la pili ya mwaka huu, mwalimu wetu anasema na sisi ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ni kusema ya kwamba ingawa unaweza kuwa katika situation fulani yenyewe inaweza kuwa inconfortable kwako, hakuna sababu unaweza kujitetea mbele ya Mungu ya kwamba limeamua vibaya kwa sababu hii ama kwa sababu hii. Hakuna sababu. Unajua, Tunazungumzia habari ya uchaguzi. Tunajua habari ya uchaguzi, hata katika nchi yetu tumekwisha kupita katika habari ya uchaguzi. Unaweza kuchagua, wengi kati yetu, isipokuwa watoto wenye wako na umri wa chini ya miaka 18 wamekwisha kuchagua. Na wakati mtu anachagua kuna masababu mbalimbali. Na hiyo masababu inaweza kuwa kufuatana na mazingira, environment yenye anaishi. Unaweza kuchagua mtu fulani kwa sababu ni rafiki, kwa sababu ni ndugu, kwa sababu ni mtu labda alitumika vizuri na labda amekupa kitu fulani, amekupa zawadi na mambo kadha wa kadha, watu wanachagua. Na kama vile nimesema ya kwamba wakati mtu anaamua, mara nyingi uamuzi huu unaweza kushawishiwa, inaweza kuwa influence na mazingira. Tuseme mazingira, environment yenye tunayoishi, eneo yenye tuko, labda eneo ya kazi, labda eneo katika jamaa, katika quartier, labda eneo katika ville, labda eneo fulani mtu anaweza kuwa inakuwa inashawishi gisi mtu anaamua. Mtu anaweza kuwa ako Mkristo kama wewe na mimi, tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaruka, tunampenda Yesu, lakini wakati anatoka kanisani hapa anafika katika mazingira zingine, labda katika uwanja mwingine, mambo yanabadilika kwa sababu hiyo mazingira inamsonga, anashindwa, imani yake inashindwa kusimama ili aweze kuamua vizuri ampendeze Mungu. Na kuna wengi tumekwisha kuona wameacha imani. Nakumbuka kwa mwaka 80 kulikuwa binti moja ameimba katika kwaya, sitaisitue kanisa, na ameimba, na wakati moja anakuwa katika mazingira zingine za kanisa za dhehebu nyingine katika mji hapa, na anaacha kanisa letu la CEPAC, anaenda katika dhehebu ingine kwa sababu ya mazingira, labda mazingira ya faida fulani. Mtu anaweza kutoka hapa anaenda Ulaya, huko anaenda kufatana na mazingira na environment yenye anaishi pale, imani yake inaanza kuwa na mashaka. Unajua, decision mbaya, uamuzi mbaya unakuja kinyume ya haki, kwa sababu Mungu anakuwa tu na sheria. Ujue katika kichwa chako ya kwamba Mungu iko tu na sheria, ujue hiyo. Na uamuzi mbaya unakuja kinyume ya haki, kinyume ya sheria. Sasa kwa habari ya somo letu, tunajua ya kwamba tunazungumzia habari ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua hapa karibuni wakati wa Noel Wakati wa ukumbusho wa kuzaliwa kwa Masia tulisherekea. Kwa sababu gani? Amezaliwa atufanane, ili abandikwe pia msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hapa ni mwanzo wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watu najua ya kwamba Bwana Yesu alikuwa anafanya mikutano mikubwa na kufundisha na kuponya watu na kulisha watu. Wakati mmoja watu walimfuata kwenye alipasha kwenda kuwa faragha pamoja na wanafunzi wake. Watu walipata habari wakaenda huko, umati wa watu wende wamsikie Bwana Yesu Kristo. Kama na wewe unatoka nyumbani unakuja kumfuata hapa ili umsikie anasema nini kwa ajili yako. Wakati ule, wakati unaendelea, lakini wanafunzi wakasema, wanafunzi walikuwa washemasi wazuri, wakasema basi mbona muda unaenda sana. Sasa watu tangia asubuhi hawajapata kitu, na itakuwaje? Na hapa ni kupori tu, hakuna nafasi ya kupata chakula. Bwana waache waende wajitafutie chakula. Na Bwana akasema hapana, nyinyi ndio mshughulike na wao. Na mnajua hiyo habari, watu walikula wakasaza. Kazi Bwana Yesu aliifanya. Hawa hawa watu wenyewe walisema Hosana wakati anaingia Yerusalemu. Hawa watu walilishwa mikate na samaki. Hawa watu waliponywa magonjwa yao na walifufuliwa wafu wao. Hawa hawa watu kufatana na madiskuru religieux ya wale watu, makohani na wakuu, waandishi na kadhalika, wakaleta chachu ndani ya mioyo ya watu. Ile ile population ikageuka kwa sababu walipata shauri mbaya, wanakamata uamuzi mbaya. Hawa watu wamekwisha kutiwa chachu. Wakati wanaangalia hiyo yote, wanaona hakuna kosa lolote. Na Pilato anawaelezea mara ya kwanza haone kosa. Watu wanaendelea kulalamika tu. Pilato anawaelezea mara ya pili, wanaendelea kulalamika. Mara ya tatu wanaendelea kulalamika asulubiwe, kwa sababu wakati wa sikukuu alikuwa na mtoa mfungwa mmoja anampatia grace. Sasa alikuwa anasema ile kuelezea kusudi basi kama wangeweza hata kukubali awe kama mfungwa, lakini awafunguliwe, amfungue. Lakini watu walikataa, walisema tu asulubiwe. Kama kunaweza kuwa mfungwa mwenyewe anaweza kufunguliwa, afadhali Baraba. Najua kisi tulisoma tunasikia Baraba alitupwa gerezani kwa sababu ya uuaji. Alifanya mauaji, ni bandi. Alifanya mambo isiyowezekana. Kama leo tunayeona watu wanafanya mambo maovu sana, wanaua watu, wananyang'anya watu, wanaviole na kadhalika. Tunasikia mahabari hii. Huyo sasa ndio wenyewe wanachagua. Sasa mimi najiuliza, hao wakuu viongozi tangia Herode, tangia Pilato, je, waliweza kuhukumu kwa haki ama waliweza kuhukumu kwa makosa? Waliamua vibaya. Na hawa watu wakati wanasema yeye asulubiwe, Baraba atoke, je, waliamua vizuri ama waliamua vibaya?
Njoo ulizo yenye inakuwa kwetu sisi katika mwaka huu, juu ya intérêt fulani, juu ya faida fulani, juu ya jambo fulani, juu ya kupendelea fulani unaweza kuwa nayo. Je, unaweza kumkataa Bwana Yesu? Unaweza kukataa mapenzi ya Mungu? Je, unaweza tena kumsulubisha Bwana Yesu katika mwaka huu? Je, unaweza kuchagua namna gani kwa mwaka huu kusudi uweze kubénéficier na hiyo baraka tunayopata yenye baba mchungaji amezungumuza ya kwamba tuko considérés kama mboni ya jicho la Mungu. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 19, 19 hadi 20, Bwana Mungu anaweka mbele yako uzima na mauti, na anaweka mbele yako baraka na laana. Sijue kama unaweza kuchanganyikiwa pahali ya kuchukua uzima uchague mauti. Sijue kama japokuwa unachanganyikiwa unaweza chagua laana pahali ya baraka. Sijue uamuzi gani utaamua katika mwaka huu ili umpendeze Mungu ama umpendeze population, kama vile Pilato alifanya pale kuamua katika haki. Alipenda apendeze population, aache atie haki kando. Neno la Mungu ni haki, agizo la Mungu ni haki, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwenye haki. Tusome katika Zaburi, tumalizie Zaburi ya kwanza. Tunaanza mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezavyo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Uwe na heri, uchague vizuri, japokuwa uko katika mazingira, katika environment yenyewe ukwamo, labda katika jamaa lako, labda sokoni, labda kazini, labda unakuwa katika safari, labda katika kundi fulani, labda katika association fulani na kadhalika. Wewe uwe na heri kwa sababu sheria ya Bwana njoo utaitafakari usiku na mchana, na hautasimama, hautakuwa katika baraza ya wenye mizaa, wenye wanamkataa Bwana Yesu, wenye wanamkataa Bwana Yesu na wanampenda sasa, wanapenda Baraba pahali ya Bwana Yesu. Mungu atubariki na atuneemishe tuingie katika mwaka huu tukikuwa na uamuzi mzuri katika maisha yetu. Uamuzi, le choix, na choix yetu iwe ya haki. Amen.